Boss.
Ni aje mjomba?
Kama vipi?
Kama kawaida. Po vipi? Niambie.
Fanya maajabu haya.
Ah, mzigo.
Unajua tena huku mzee harakati. Oe bwana tajiri. Official mwanangu, au sio?
Sasa unataka ya baridi ya moto?
Bana, ya baridi yatafaa zaidi.
Haya, yatafaa. Kutokana na hali ya hewa.
Ya baridi ndio muhimu, hali ya hewa.
Sawa sawa. Nenda kwenye friji pale. Kamletee mjomba wako maji.
Naam mami, tatizo ni amefiwa au ameuguliwa na mke mpaka imekuwa sababu ya kukusogeza mbele kwenye pesa yako au kuchenga chenga Sheikh.
Sasa sielewi, nikienda kumdai kodi yangu ananipiga kalenda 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 ambazo hazina msingi.
Mpaka sasa hatuelewi, tunapambana. Mambo hayaeleweki ndugu yangu. Hapo unapoona mguu umenileta hapa rafiki yangu.
Sawa sawa.
Angalau chochote wewe ndo ndugu yangu unaweza kunistiri chochote.
Sawa sawa.
Nimepambana mpaka time hii rafiki yangu.
Kuna vitu anavifanya.
Vitu gani Sheikh?
Yule kijana, kwa sababu ile nyumba nilisema baada ya muda fulani atakaa bure katika nyumba yangu. Lakini baada ya kumueleza vitu kama vile, basi ile nyumba ikawa miliki yake. Kuanzia wakati huo nazungumza hivyo na namuahidi kitu kama hicho, akakaa kimya. Kodi yangu toka kipindi hicho sijaiona, ni mwezi wa 3 sasa.
Kamata inasi. Umesema unataka kumteketeza?
Naam, kabisa.
Sasa hii ndiyo kiboko yake.
Mata kabisa na mikono yote.
Nashukuru sana.
Kwa mikono yote baba.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Maisha yako, maisha yangu mimi.
Kabisa, wewe ndo ndugu yangu wa kweli, rafiki yangu.
Leo
kwangu, kesho kwako ndugu yangu.
Ndio.
Mimi nashukuru sana.
Karibu sana, jisikie kwako.
Nataka niwahi kidogo
sio maji tu unakuja.